Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo kuisha salama. Kumekuwa kuna mchezo ambao kwa kweli ulikuwa very sensitive kwa klabu yetu. Tumecheza michezo mitatu, tume drop point 6 na ambazo zilikuwa inaonekana kama tunaanza kupoteza mwelekeo. Kwa ushindi wa leo unaturudisha kwenye ramani ya kuendelea kuongoza, lakini pia ramani ya kuchukua ubingwa wa msimu huu.
Na pengine umeridhishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yako ikiwa ni mpo kwenye ardhi ya ugenini?
Katika hali ya kawaida viwanja kama hivi it's very difficult kucheza mpira mzuri. Hapa ukija kwenye viwanja kama hivi unahitaji matokeo. Mpira mzuri huwezi kupata kwenye pitch ya quality. Kwa hiyo leo tumekuja kutafuta matokeo na timu imecheza kwa kutafuta matokeo na tumepata matokeo.
Khalid Aucho nje, Saido nje, yani Kibangala nje, timu imeperform vizuri unako dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hii inatoa taswira gani kwa quality ya kikosi cha Yanga?
Kikosi cha Yanga kina level tofauti. Watu wanajaribu kuzungumza saa nyingine wachezaji ambao tunawachukua ndani na inaonekana kama kuna discouragement kubwa inatoka kwa mashabiki kwamba kwa nini unamchukua mchezaji mdogo na apate nafasi. Lakini nataka niwaambie leo development ya wachezaji wetu haipo tu kwenye dakika 90. Development ya wachezaji ipo kwenye training bora ambazo sisi tuna provide. Technical ability kubwa ya technical bench yetu ina support development ya mchezaji. Kucheza pia na wachezaji wa quality kubwa kuna develop mchezaji. Nasema hivi kwa maana ukiona quality ya Dickson Ambundo ambaye kwa watu wengine walikuwa wanafikiria labda mchezaji amekuja anaweza kupoteza kipaji chake Yanga. Yanga anakuja kujenga wachezaji na hapa platform wachezaji wa Tanzania ambao wana kipaji na wanaweza kudevelop zaidi. Quality ya Dickson Ambundo umeiona leo ina contribute ushindi wa points 3, na huyo ndio Dickson Ambundo ambaye watu walikuwa wanafikiria kusajiliwa kwake kuja Yanga kunaweza kupunguza uwezo wake au anaweza akapotea kwenye ramani ya soka.
Engineer, pointi 60 kwenye msimamo wa ligi kuu, tuseme Yanga tayari ni bingwa au tusubiri mechi ziishe?
Ingekuwa bingwa leo nafikiri tungekuwa tunapewa kombe uwanjani. Kwa bado kila mechi kwetu ni muhimu na hatujachukua ubingwa, tunaelekea kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hatuwezi kubweteka kwamba leo tumeshinda tumekuwa mabingwa, hapana. Leo tunachukua nafasi ya kusogea kuelekea ubingwa msimu huu.